Je, wataendelea kuheshimu na kutii sheria ili kuongezewa muda zaidi wa kuweza kuhudumu na kuweza kuhudhuria ibada? Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naam, katibu mkuu wa muungano wa kutetea maslahi ya wauguzi nchini NAN Seth Panyako amemsuta katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kwa kauli yake ya kuonekana kuwatetea waliohusika katika wizi wa mamilioni ya pesa za kabiliana na maambukizi ya virusi vya korona katika shirika la KEMSA. Panyako anadai kuwa kuna baadhi ya wanasiasa mashuhuri katika chama cha ODM ambao wamehusika katika sekta hiyo, na ndio maana Sifuna anajaribu kutia doa ripoti za vyombo vya habari kuhusu kiasi cha fedha zilizotoweka. Hata hivyo, akiandika kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amejitetea kutokana na kauli yake hapo jana, akisisitiza kuwa alichosema hapo jana kwa uchunguzi ufanyike ili kubaini ikiwa fedha zimeibiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kuuliza wewe utuambie wananchi wa Kenya hivi leo kama wewe ndio ulimtuma Sifuna au la. Na kama hutasema tutajua wewe ndio ulimtuma Sifuna. Na tunajua sasa wewe na wenzako ndio tutasema kwamba chama cha ODM ndio wameiba KEMSA. Kwa sababu tulikuwa tumepata fununu kwamba viongozi wakubwa katika ODM wamehusika na ufisadi wa KEMSA. Na kuiba KEMSA ni kuua wauguzi. Kuiba KEMSA ni kuua madaktari. Kuiba KEMSA ni kuua wananchi wa Kenya. Alafu unakwenda kuwasema kwamba ufisadi haupo kule KEMSA, ni mambo ya waandishi wa habari. Wewe Sifuna, wewe ni kijana mdogo sana. Kama unaingia siasa ati uende uibe au utumiwe, umepewa pesa, umehongwa, atutetee wafisadi ambao wako ndani ya ODM, wacha nikwambie, get out of health sector. Hautafanya ufisadi kwa idara ya afya. Mimi kama kiongozi ndani ya idara ya afya nione wenzangu wakifa kwa sababu Sifuna umeandikwa pale, umekuwa mbwa wa kutetea waisi wa fedha katika sekta ya afya. Hiyo hatutakubali. Lakini pia nashukuru kwamba hao donors wameona kwamba wananchi wa Kenya ndio wataumia. Sasa wametoa pesa, sasa wataleta madawa. Na wajua hata hayo madawa bado watauza. Mimi ndio nilisema mambo ya ufisadi baada ya kusema kulikuwa na maandamano Nairobi, hata wakati wa mambo ya pesa immunization 326 million. Mimi ndio niliwhistleblow. Badala ya kushika hiyo watu waweke ndani wakapigwa transfer. Wengine wamepelekwa Ministry of Lands, wengine wamepelekwa wapi? Ati hivyo ndivyo vile in health sector how they deal with corruption is transfer people. It is so strange. It's amazing.